Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
He has wriggled and tiptoed his way to the gates of Wembley Stadium.
Tokea bonge la flow zimetoka kwenye mwezini, ndo maana kitoa shipa lina trend kutokea juu. Ninunue nini ili ni wakere wanaonichukia?
Nani anapata nini. Kwa ujumla vingi vimepita, lakini lazima tupongeze hizi timu kwa mara ya kwanza zinaenda kwenye mzani ukiwa sawa, kwa maana ya usajili wa wachezaji ambao wana profile nzuri. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye unaona kama sajili zilizopita kuna wasiwasi kwamba huyu.
Simba na Yanga nani wana eneo kali la ushambuliaji? Nikikuuliza bila kupepesa macho, yaani bila kung'ata maneno,
Wote wawili
lazima mmoja awe juu baba.
Amekwambia mzani umebalance.
mzani umebalance.
Eneo la ushambuliaji,
Ukiangalia rekodi za pili
Yanga ana eneo la ushambuliaji kali bwana.
lipi?
Fiston Mayele.
Nani mwingine?
Simba unamweka level gani na Mayele?
Ndo kwa sababu wewe utamwongelea ndo Moses Phiri tena.
Habibu unamweka
Kwa sababu wewe unaongea Mayele kwa sababu msimu uliopita.
Pili juzi Pili amesimama katikati pale. Pili amesimama as a center forward.
Kwa hiyo unataka umjaji mchezaji kwa mechi moja.
Pili ametokea pembeni mzee.
But anyway, bado nadhani mchezo kesho utaweza kuamua.
Sawa.
Kesho tusubiri tuone.
Mimi ni
Mimi siku zote Simba unaweza siwe na center forward mzuri sana, lakini kuna brain ya Chama nyuma ya huyo center forward.
tati. Kumbe hoja yangu umeielewa. Nataka msirukeruke kitu tunachokuwa tunakijadili Jobu.
Na apart from that, Moses Phiri ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati.
Ndio. Sawa.
Si umeelewa? Anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati vizuri kabisa.
Mechi iliyopita ametumika hivyo? Hapana.
No, sio kama hajatumika hivyo kwa sababu Phiri ni mchezaji ambaye ana ability ya kucheza pembeni na ana ability ya kucheza katikati. So going kwenye game crucial kama ya kesho, kocha anaweza akaamua sasa, okay, hii ndio game ambayo nataka nimtumie kama, mind you, Phiri hajanunuliwa kama kuja kucheza pembeni Simba. Simba na wachezaji wengi sana pembeni. Wamemsajili kama mshambuliaji wa kati, and that is why wameweza kuacha mtu kama Mugalu na Kagere. Kwa sababu wanaamini tayari wameshasajili moja kati ya washambuliaji wa kati.
Sawa.
Kwa hiyo wanajaribu kutafuta mwingine.
Na Jobu, ukiongezea hapo, ukimtoa Mayele aliyefunga kwenye ngao ya jamii, nitajie striker mwingine katika mechi hizi za karibuni aliyefunga katika dabi. Magoli kutoka kwa viungo, Mauya kiungo, Lwanga kiungo, Feitoto kiungo mshambuliaji. Nitajie striker mwingine zaidi ya Mayele katika, ndio maana nakwambia
Mimi nimesema nani ana mshambuliaji wa kati hatari kati ya Simba na Yanga?
Sawa, wakati
Hilo ndio swali langu.
wote wawili.
mzani wa Anwar ume balance.
Wote wawili.
Wote wawili.
Ndio.
Mayele unamrate na nani?
Mayele namleta na Phiri.
Okay.
Mwanaidi, maliza huo mgogoro, hauwezi kuishi.
Sawa.
Naumaliza hivi.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete.
Sports Court ya Wasafi FM.
Hey, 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 my name is Zuchu and I am listening to Sports Court kutoka Wasafi FM.
88.9 Wasafi FM. FM.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete.
Bado hatujamaliza sisi mahakama ya michezo ya Wasafi FM, bado yako mengi ya kimichezo ya dabi. Tuiachie dabi hapo kesho eh.
Tusubiri dakika 90.
Kila la heri.
Nani ana kiungo bora?
Ameanza.
Eneo la kiungo.
Tumeshamaliza hapo Mkai.
Tumeshamaliza po. Tafadhali. Tafadhali Paulo.
Sasa tunajadili, tunaweka taswira.
Paulo, tafadhali.
Taswira tuhamie kwa Dodoma.
Tuende kwa Dodoma Paulo, tukaiweke taswira ya kule Dodoma Jiji, na wanaendelea na maandalizi yao kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu, na tusikie mengi zaidi kutoka kwa kocha wa Dodoma, Masud Juma. Bana kocha amefanya kocha.
Irambona.
Irambona.